Wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati.
Mabwana, twaja mbele zako, ewe Bwana wa mabwana, twaja mbele zako, Bwana wa mabwana, twaja mbele zako, ewe Bwana wa mabwana. Karibu Yesu, moyoni mwangu. Karibu Yesu, moyoni mwangu. Karibu,
Karibu Yesu,
karibisha Roho Mtakatifu.
Moyoni mwangu.
Karibu Yesu, moyoni mwangu. Karibu,
Karibu
karibisha Roho Mtakatifu. Aseme na wewe asubuhi ya leo. Karibu Yesu, karibu
moyoni mwangu.
Karibu, karibu Yesu, karibu moyoni mwangu, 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 karibu, karibu Yesu, karibu moyoni mwangu. Hebu mwambie Bwana, mkaribishe Bwana moyoni mwako. Mwambie Bwana akaribie moyoni mwako.
Paza sauti yako.
Paza sauti yako mbele za Mungu.
Karibisha asubuhi ya leo.
Paza sauti zako mbele za Mungu.
Mwambie Bwana,
Baba, karibu moyoni mwangu.
Nione watu
Karibu moyoni mwangu Baba.
mchana wa leo.
Karibu Baba moyoni mwangu mchana wa leo.
Yesu siku ya leo.
Karibu Baba mchana wa leo moyoni mwangu.
Nahitaji
Karibu Baba, ninahitaji kusema na wewe.
sauti yako.
Ninahitaji kuzungumza na wewe. Ninahitaji kuzungumza na wewe Bwana. Ninahitaji Bwana kuzungumza na wewe. Karibu moyoni mwangu Bwana. Karibu moyoni mwangu Yesu. Karibu, karibu, karibu Baba. Karibu kwenye moyo wangu. Safishe moyo wangu. Nisafishe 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 moyo wangu. Roho Mtakatifu nisafishe. Roho Mtakatifu nisafishe. Roho Mtakatifu nisafishe. Roho Mtakatifu nisafishe. Nisafishe Bwana. Karibu Bwana moyoni mwangu. Karibu Yesu moyoni mwangu. Karibu Yesu moyoni mwangu. Karibu moyoni mwangu. Karibu, karibu Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu. Karibu mchana wa leo. Karibu mchana wa leo. Roho Mtakatifu karibu. Karibu Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu. Karibu, karibu moyoni mwangu. Karibu kwenye maisha yangu. Karibu Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu.
Jina la Yesu Kristo. Baba, Roho Mtakatifu tawala. Baba, Roho Mtakatifu tawala ndani yangu. Roho Mtakatifu tawala ndani yangu. Roho Mtakatifu tawala ndani yangu. Baba, tawala ndani yangu. Baba, tawala ndani yangu. Roho Mtakatifu tawala ndani yangu. Kaa ndani
Asante kwa neema yako Baba.
Usinipite Jehova, usinipite Mfalme.
Hebu fungua moyo wako mchana wa leo.
Baba, naomba Yesu ukaonekane ndani ya moyo wangu.
Fungua moyo wako mchana wa leo.
Baba, ukaonekane ndani ya moyo wangu.
Hebu mruhusu Roho Mtakatifu akae ndani yako.
Baba, usinipite. Baba, usiniache.
Mruhusu Roho Mtakatifu ashuke ndani yako.
Roho Mtakatifu kaa ndani yangu. Roho Mtakatifu kaa ndani yangu.
Mruhusu Roho Mtakatifu akaufungue moyo wako, ukapokea sawasawa ya mapenzi yako.
Roho Mtakatifu fungua moyo wangu. Roho Mtakatifu fungua moyo wangu.
Mruhusu Roho Mtakatifu, mruhusu Roho Mtakatifu akae ndani ya moyo wako, aitakase moyo wako, utakase moyo wako.
Roho Mtakatifu fungua moyo wangu. Roho Mtakatifu kaa ndani yangu. Roho Mtakatifu kaa ndani yangu.
Hebu fungua masikio ya ndani, fungua masikio ya rohoni, fungua masikio ya rohoni, fungua masikio ya rohoni.
Roho Mtakatifu kaa ndani yangu Jehova. Baba, usiniache. Baba, ninahitaji ukanipumzike, usiniache.
Majira haya, hebu fungua masikio yako, masikio ya rohoni.
Baba, usiniache. Baba, ninapokwenda kusikiliza Bwana.
Mwambie Bwana, fungua masikio yako ya ndani ili nisikie sawasawa, ili nisikie neno lako, ili nilipokee neno lako.
Baba, ninaomba Yesu fungua masikio yako ya ndani. Baba, fungua masikio yako ya ndani. Baba, ninakuhitaji Yesu, nikapokea nguvu za mapenzi yako, nguvu zako zikae ndani yangu.
Masikio yako ya rohoni yafunguliwe. Hapo shetani, mapepo yanafunga ufahamu, yamefunga masikio ili usisikie.
Roho Mtakatifu shuka ukakae ndani yangu. Baba, usinipite, usinipite Jehova.
Milango yote imezibwa. Kamata milango yako, kamata malango yako, kamata malango yako.
Baba, usinipite. Baba, nitahitaji Yesu, usiniache Yesu.
Fungua masikio ya ndani, fungua masikio ya ndani.
Baba, naomba Yesu ukafungue masikio ya ndani, ukafungue masikio ya ndani.
Mwambie Bwana, ninahitaji kusikia sawa sawa, ninahitaji kusikia sawa sawa, ninahitaji kusikia sawa sawa neno lako, nikalipokea sawa sawa neno lako, nikalisikia sawa sawa.
Baba, ninahitaji Yesu kusikia sawa sawa na mapenzi yako. Ninahitaji kusikia sawa sawa na mapenzi yako. Baba, Roho Mtakatifu kaa ndani yangu. Roho Mtakatifu kaa ndani yangu.
Maana shetani amesimama, ameziba masikio ya ndani, hataki kusikia, hataki lipokee neno lako.
Baba, usiniache katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ndani yangu, Baba, katawale ndani yangu. Asante Yesu.
Fungua macho ya rohoni, fungua masikio ya rohoni, fungua masikio ya ndani, fungua masikio ya ndani, fungua macho yako ya ndani ili upokee sawasawa.
Baba, damu yako ikatawale katika jina la Yesu Kristo. Baba, shuka Roho Mtakatifu, shuka Roho Mtakatifu ndani yangu.
Mwambie Bwana, nitengeneze, nisafishe, nitakase, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea, moyo wa kupondeka mbele za uso wako.
Baba, usiniache katika jina la Yesu Kristo. Baba, nitakase. Baba, naomba Jehova. Baba, naomba Yesu ukanipe moyo wa kunyenyekea na kupondeka mbele zako katika jina la Yesu Kristo.
Nipe moyo wa kupondeka, moyo wa kupondeka, moyo wa kupondeka mbele za uso wako, na kutetemeka unapolisikia neno lako. Niumbie moyo wa kutetemeka, moyo wa kupondeka.
Asante Yesu.
Ondoa roho ya uzito, ondoa roho ya uzito iliyozuia neno lako lisikae ndani yangu.
Baba, Baba, ninaomba Yesu, ninaondoa roho ya uzito, naondoa roho ya uzito, naondoa roho ya uvivu, naondoa roho ya uvivu ndani yangu, roho ya uvivu ndani yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, naondoa roho ya uvivu, naondoa roho ya uvivu, nakataa roho ya uvivu, nakataa roho ya uvivu, nakataa roho ya uchungu, roho ya uchungu ndani yangu, roho ya uchungu ndani yangu, roho ya mawazo, roho ya mawazo.
Ondoa uzito, ondoa uzito, kila kifungo kilichonifunga ili nisisikie, ili nisipokee, kila roho iliyozuia, kila roho ya uchungu, kataa roho ya uchungu, kataa roho ya uchungu, roho ya uchungu, roho ya uchungu, roho ya uchungu ndani ya moyo wako. Mwambie Bwana, niondolee hiyo roho ya uchungu, roho ya majuto, roho ya mateso.
Yesu kaa ndani yangu, Yesu kaa ndani yangu, Yesu naomba uniongoze katika jina la Yesu Kristo, maana unaweza Jehova. Asante Yesu. Karibu Yesu moyoni mwangu. Naomba rehema juu ya kanisa lako, naomba rehema Jehova, naomba rehema juu ya kanisa lako, naomba rehema juu ya kanisa, naomba rehema juu ya mashemasi, naomba rehema Bwana, idara zote Jehova, Baba ukazitakase, Baba samehe viongozi wote kila mmoja mmoja.
Bwana Baba, tumekutenda dhambi, tumetenda kinyume na mapenzi yako Baba, tumekosea, tumeenda kinyume na utukufu wako Baba, turehemu Bwana, turehemu Bwana, mrehemu Yesu Kristo, mrehemu kanisa lako Baba, mrehemu mchungaji, mrehemu mama mchungaji, warehemu wazee wa kanisa, warehemu washemasi, warehemu vijana, warehemu wa baba, warehemu watoto, rehemu kanisa lako Baba, lisamehe, lisamehe Baba, Baba lisamehe.
Baba asante Jehova, Baba mrehemu kila mmoja mmoja, Baba mrehemu Bwana, mrehemu mchungaji Jehova. Baba tunamkabidhi mikononi mwako, endelea kumtunza na kumwatamia, endelea kumpa hekima na maarifa Baba, endelea kumpa Bwana. Baba usimwache Baba, endelea kumchagua na kumwatamia Jehova, katika jina la Yesu Kristo.
Rehemu, hatuwezi Mungu hai.
Nguvu zako zikashuke na kutufunika kile itwapo leo.
Kuna wakati tumenenda kinyume na utukufu wako, tumekata mahusiano na wewe Bwana, tumekata mahusiano na wewe Bwana.
Damu yako ikufa msalabani Baba, usituache, usitupite Jehova.
Yamkini mahusiano yetu na wewe yamekatika, ukaturudishe mahusiano yetu, ukaturudishe mahusiano yetu.
Unapogusa wengine Baba, unapogusa wengine Baba, usitupite, usitupite Jehova, usitupite Bwana, usitupite.
Pale bustani ya Edeni Bwana, mahusiano ya Adamu na Eva imekatika. Ndio maana ukaja wewe Bwana, ulikuwa kila itwapo leo, kila ikifika jioni, jua ya kupunga, unaenda kukutana na watoto wako, unasema na wanao.
Unapogusa wengine Baba, usitupite, usitupite Jehova. Baba usitupite, usitupite Baba, usitupite.
Lakini siku hiyo ukafika, ukakuta wapo kwenye kusudi lako, wameondoka mbali na wewe Bwana, maana dhambi zetu zimetuweka mbali na uso wako, ndio hata hutaki kusikia maombi yetu.
Unapogusa wengine nasi usitupite Jehova. Baba, tunahitaji baraka zako, tunahitaji baraka zako, tunahitaji baraka zako, tunahitaji baraka zako, tunahitaji baraka zako Baba, tunahitaji baraka zako, tunahitaji baraka zako Baba, tunahitaji baraka zako, usituache Jehova.
Umesema kwenye kitabu cha Isaya 59 ile fungu la kwanza mpaka fungu la tatu, unasema ya kwamba mkono wa Bwana sio mzito hata usiweze kuokoa, wala sikio lake sio zito hata asiweze kusikia, na mkono wako si mfupi hata usiweze kuokoa, lakini maovu yetu yametutenga mbali na uso wako.
Baba, kila baraka zilizozuiliwa na yule shetani Baba, tunahitaji Bwana zikafunguliwa kwa jina la Yesu. Bariki kazi za mikono yetu, bariki kila mmoja mmoja Baba, damu yako ikatawale ndani yetu Baba, kila itwapo leo tukakuone Jehova, maisha yetu ya kiroho Baba, tunahitaji tukatembee Bwana katika mapenzi yako, tukatembee katika mapenzi yako Baba, tukatembee katika mapenzi yako, tusitembee kwa akili zetu, bali tukaongozwe na wewe Bwana, tukaongozwe na wewe.
Ametutenga mbali na uso wako. Maovu yetu yametutenga mbali na uso wako Yesu. Tutakase, tutakase Yesu, tutakase, tutakase, takasa njia zetu, takasa maisha yetu, takasa nafsi zetu, takasa Baba njia zetu.
Sema na mioyo yetu, sema na kila mmoja mmoja, sema na maisha yetu, sema na afya zetu, sema na maisha yetu, sema na akili zetu, sema nasi kupitia ndoto, kupitia maono.
Sisi ni wenye dhambi mbele zako, tukijisema hatuna dhambi tunajidanganya mwenyewe nafsini mwetu,
Tunahitaji macho ya rohoni Baba, tunahitaji macho ya rohoni, tunahitaji macho Shuka ndani yetu, ukatuongoze Jehova. Baba, tukaenende sasa na mapenzi yako, tukaenende sasa na mapenzi yako. Asante Yesu. Baba, nakushukuru kwa neema yako.
Yesu Kristo,
Damu yako iliyomwagwa msalabani, Baba, ikanene mema ndani yetu, ikanene mema ndani yetu Jehova.
Yesu Kristo Mungu aliye hai. Baba, ukashuke juu ya ukashuke juu ya ibada leo Baba, ukashuke juu ya hema lako Baba, ukashuke juu ya madhabahu yako Yesu Kristo.
Baba, tushike mkono. Baba, tutetee Jehova, tushike mkono Yesu. Baba, tushike mkono Baba, siku moja tukakuraki mawinguni. Tushike mkono Yesu, siku moja Jehova tukakuraki mawinguni.
Tunahitaji kukutana na wewe Yesu. Baba, tukakutana na wewe Yesu.
Baba, usituache Jehova. Yesu, nguvu zako Baba, Baba zikatawale ndani yetu. Baba, utakaposhuka Yesu, usituache Jehova, usituache Yesu. Baba, usituache utakaposhuka kuchukua watakatifu. Baba, nasi usituache Jehova, nasi tukakuraki pale mawinguni. Yesu, usituache Yesu. Baba, usituache Yesu, usituache Jehova. Baba, usituache Yesu, usituache Baba, usituache Yesu. Baba, tusituache Baba, usituache, maana umesema Baba, nimeenda kuandalia makao pale nilipo nanyi mtakuwepo Jehova. Nasi Bwana tunahitaji Baba tukakuone Yesu, tukakuone Yesu, tukaketi pamoja katika kiti cha enzi. Yesu, damu yako Bwana iliyomwagika msalabani kaendelea kutufunika na kutu ni lango la rehema, kila mtu apitaye hana majonzi tena. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi, tukipita, tukipita lango hili tutatua mizigo tuliochukua kwanza, tutavikwa uzima. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Ima ndugu, ima ndugu, tuingie lango halijafungwa, likifungwa, likifungwa mara moja halitafunguliwa. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Amen, amina. Amen. Tamani kuingia kwa Yesu, bado lango halijafungwa. Anatusihi tuingie kabla lango halijafungwa. Likifungwa halitafunguliwa. Wapendwa, tuchangamke kwa Yesu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tutakwenda kwenye sifa. Tutakwenda kumsifu Bwana. Changamka kwa Yesu, ni wakati wa kwenda kumsifu. Cheza kwa Yesu kama utacheza tena. Cheza kwa Yesu, umepewa uzima. Hebu cheza kwa Yesu. Mchezee Yesu. Yes. Yes. Changamka. Amen.
Fuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Tunataka kanisa takatifu la Mungu, wanawake wote wapige vitambaa, wapendeze kwenye ibada. Huu ndio utakatifu wa Mungu na haki, na ndio agizo la neno la Mungu. Na mavazi marefu ya namna hii, sio mabega nje, makucha, malipostiki. Mama, umeona? Sio hapa hamna hereni. Kuna hereni mama hapa? Hakuna. Kuna hereni? Hakuna. Tuone. Kuna hereni? Hamna. Tuone. Hakuna. Safi kabisa. Hebu apige Yesu makofi. Kuna mtu amevaa pete yote? Kuna mtu amevaa pete? Eti ya ndoa sijui ya nini ya uchumba. Hakuna eti. Barikiwe sana. Kuna mtu amepaka wanja? Kama umeongezea ongezea, usiseme tu utaenda kufuta baadaye utatubu. Hujaongezea eh? Hakuna eh? Hakuna eh? Kuna mtu amepaka shadow? Mashadow yale, lipstick, lip shine. Hujaongezea angel face kidogo? Hakuna. Mtumishi wa Mungu, hujaongezea angel face? Uko vizuri? Jamani, si umependeza? Hebu angalia jirani yako, hajapendeza? Hebu angalie, muangalie, angalia nini, angalia nini. Umependeza eh? Hebu apige Yesu makofi sasa. Hii ndio kanisa, hajui kufunga kitambaa, msaidie, mfundishe kufunga vitambaa. Basi Mungu awabariki sana. Haleluya. Mambo ambayo yanaweza kumzuia Mkristo asiingie katika ufalme wa Mungu wa mbinguni au mlango wa mbinguni, na hatimaye akajikuta yuko kuzimu. Amen. Amen. Wangapi wananielewa hapa? Wangapi tuko pamoja? Wangapi tuko pamoja?
Amen. Amina.
Nataka tukaangalie mambo machache hapa ambayo yanapelekea Wakristo wengi kushindwa kuingia katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Ni Wakristo, sio kwamba ni wapagani, ni wanani? Wakristo wanaojiita wameokoka. Tunajiita tumeokoka, lakini je, kweli tumeokoka? Kwa sababu wokovu sio jina, sio nini? Sio jina. Wokovu ni uhalisia wa maisha ya nani? Ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Andika kwanza kitabu cha Zaburi, Zaburi 11 lile fungu la 3. Andika haraka sana. Zaburi 11 lile fungu la 3. Biblia inasema, Zaburi 11 lile fungu la 3. Tunaposema mlango wa mbinguni una sheria zake. Mlango wa mbinguni una kanuni zake za kuingia. Hatuingii tu eti kwa sababu ni Mkristo, nimebatizwa kwa maji mengi, ninamjua Yesu Kristo, ninaenda mbinguni. Hapana. Mwambie jirani yako hapana. Mlango wa mbinguni hatuingii kwa sababu ya dini. Hatuingii kwenye mlango wa mbinguni kwa sababu ya nini? Ya dini. Kwa sababu mimi na dini fulani, nimezaliwa kwenye dini fulani. Hapana. Tunaingia katika mlango wa mbinguni kwa utakatifu na kufuata haki ya neno la nani? La Mungu. Mlango wa mbinguni una misingi yake, una kanuni zake. Na kuzimu kuna misingi yake na kanuni zake. Ukisoma kitabu cha Zaburi 11 nitakupa ushuhuda wa mambo mengi sana. Kwa ufupi, kadri Mungu atakapokuwa ameniongoza na yale ambayo Mungu alinifunulia na yale ambayo Mungu alinielekeza kuliambia kanisa na yale ambayo maelfu ya watu leo wanaenda kuzimu wanayaona na wanapelekwa mbinguni wanayaona. Leo kuna Wakristo wengi wako kuzimu, wengi sana, ila anajiita ni Mkristo. Niliokoka, ninakujua Yesu, nilikuwa natoa sadaka na zaka kanisani, nilikuwa mwimbaji, nilikuwa mzee wa kanisa, nilikuwa shemasi, nilikuwa mchungaji. Msikilize. Lakini hatima yake anakufa, anaangukia wapi? Kuzimu.
Soma kitabu kile cha Zaburi 11 fungu la 3. Biblia inasema, Bwana ndiye niliyemkimbilia, mbona mnaniambia nafsi yangu, kimbia kama ndege mlimani kwenu? Maana tazama, wasio haki wanaupinda uta, wanaitia mishale yao katika upote, ili kuwapiga gizani wanyofu wa moyo. Wanyofu wa nini? Wanyofu wa nini? Natafuta pointi kwenye mstari wa 3. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Narudia tena. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Hebu muulize jirani yako. Kama misingi ya neno, mwambie jirani yako, kama misingi ya neno ikiharibika, mwenye haki ana kazi gani? Ana jukumu la kufanya nini juu ya misingi iliyoharibika? Nisikilize vizuri. Hapa ni Daudi anauliza, kama misingi ikiharibika, misingi iliyojengwa ya nani? Ya Mungu ikiharibika, nani mwenye haki wa kuijenga? Mwenye haki atafanya nini? Anauliza mwenye haki eti mwenye nini? Unamjua mwenye haki? Ni mtu ambaye ni mtakatifu, aliyesimama kwenye neno la kweli, anaisimamia neno la nini? La Mungu la kweli, aliyekaa katika njia iliyonyooka. Joshua 1:9, Joshua 1:8. Tuanze pale. Usikize vizuri. Mwenye haki kazi yake ni kuirejesha misingi iliyofanyaje? Iliyoharibika. Mwenye haki kazi yake ni kupatengeneza palipoharibiwa, kwa sababu yeye ndio mwenye haki, ndio anajua wapi pameharibiwa, kwa sababu yeye amesimamia haki ya nani? Ya Mungu. Maana yake kama mwenye haki asipojenga mahali palipoharibika, maana yake na yeye atafanyaje? Ataharibiwa. Sikiliza, kuna watu neno la Mungu wanalitumia kama wapendavyo. Kuna watu wanatafsiri maandiko kama wanavyotaka wenyewe, sio kama wanavyotaka nani? Mungu. Na ndio maana unaona madhehebu ni mengi duniani, kwa sababu kila mmoja ana namna alivyoelewa neno. Hello. Hello. Kila mmoja kwa namna alivyoelewa nini? Neno la Mungu. Sasa ngoja nikwambie. Leo, sema leo.
Leo.
Mwalimu wetu mkuu ni Roho Mtakatifu. Ni nani?
Roho Mtakatifu.
Sio kanisa wala dhehebu wala askofu wala mchungaji wala mtume wala nabii. Mwalimu wetu mkuu ni Roho Mtakatifu. Kitabu kile cha Yohana. Yohana Mtakatifu. Naomba mnisaidie hapa. Simame kwenye madhabahu hii. Maana hapa mnielewe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi wetu leo ni Roho Mtakatifu. Naomba watu wakati nasoma hayo maandiko mwe mnayafunua haraka sana. Nimesema Yoshua 1:8 inasemaje? Yoshua 1:8. Nilikuwa na wainjilisti hapa na wasomaji wazuri, tungekuwa tumeshamaliza hayo maandiko. Aha. Kama namsubiria mchungaji peke yake afungue, ahubiri, afundishe, kweli tutafika. Wainjilisti hawapo, mzee wa kanisa. Wazee wa kanisa, mama mchungaji wapo huko, watumishi wa Mungu. Kwa nini msifungue maandiko? Nikisema andiko fungua, soma haraka ili tuende na muda. Haleluya. Kitabu cha Yoshua 1 lile fungu la 8, Biblia inasema hivi. Twende haraka. Maandiko yanasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno haya, maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote. Sema maneno yote. Sema tena maneno yote. Sawa sawa na maneno yote. Maana yake uache moja eti.
Uache mawili. Ushike mawili uchukue 10. Eti uache 10. Au uchukue 100 uache moja. Anasema sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Tuendelee pale. Yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Mungu anamwambia nani? Yoshua. Kitabu cha Torati kisiondoke kinywani, yani andiko, maandiko yaliyoandikwa mle, sheria, kanuni. Tunajifunza hapa utofauti wa sheria na nini? Na neema. Bado tuko kwenye mwendelezo wa somo lile. Bwana Yesu asifiwe sana. Utofauti wa sheria na nini? Na namna sheria inavyotenda kazi na neema inavyotenda. Yesu alisema sikuja kuitengua nini? Torati, bali kuitimiliza. Maana yake hakuja kutengua neno hata hili, bali kulitimiliza. Analitimilizaje? Ndio maana tutajifunza hapa mwendelezo wa Torati na nini? Na neema. Mtu ajue kutumia neema na namna ya kutumia Torati. Kuna baadhi ya maandiko wanasema haya yameshaondolewa, hayapo, haitakiwi tuyafuate. Sawa sawa, yameondolewa na nani, kwa namna gani, na tunayafuata kwa njia gani? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nisomee kitabu cha Yohana. Yohana 14:26. Inasemaje? Nakupa utangulizi ili uelewe tunachotakiwa kukifanya. Andaa Timotheo wa pili 3:16, Yohana 14 14:26. Biblia inasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote. Atawafundisha? Atawafundisha? Endelea pale mbele. Na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Huyo Roho Mtakatifu ambaye ndiyo msaidizi wangu atawafundisha yote. Kumbe kuna ambayo Mungu au Yesu hakutufundisha, ila Roho Mtakatifu ndiye mwalimu mkuu. Anapokuja Roho Mtakatifu atatufundisha yote. Kuna watu wanasema kupaka rangi kucha ni kosa, imeandikwa wapi? Si ndio? Kuna watu wanasema wana maswali hayo. Kuvaa wigi imeandikwa wapi ni kosa? Kuvaa pete imeandikwa wapi? Macheni imeandikwa wapi? Kuvaa hereni imeandikwa wapi? Kupaka rangi, kubadilisha nywele, kuzunguza imeandikwa wapi? Kupaka piko au super black imeandikwa wapi ni dhambi? Kuna watu wana maswali hayo, na ndio kizazi hiki cha sasa tulicho nacho, na maelfu ya watu wamenaswa na vitu hivyo kwa sababu ya kutokusikiliza Roho Mtakatifu anasema nini. Nisikize vizuri, naomba nisikize vizuri, mwana wa Mungu.
Nenda huko nje.
Dunia leo imeangamia. Kitabu kile cha Hosea 4:6 inasemaje? Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini?
Maarifa.
Maarifa ndio yameangamiza dunia. Kifanyaje?
Kiandikwe.
Ukimuuliza hicho kitu ulichokalia, eti mtumishi wa Mungu, hicho kiatu ulichovaa kimeandikwa wapi? Kimeandikwa kwenye Biblia? Kristo hawavijui madhara yake, alafu watu wanavifuata bila kujua. Biblia inasema msifuatishe namna ya dunia hii, msifuatishe namna ya dunia hii.
Hii
Namna gani? Msije nako namna gani?
namna gani?
Nisifuatishe namna gani? Namna gani? Kuna namna dunia inavyoenda. Kuna mitego ambayo shetani ametega duniani leo. Kuzimu imeandaa baadhi ya vitu ambavyo wakivitumia Wakristo vinawachafua na vinakunajisi, hautaliona lango la mbinguni. Naomba nisikize vizuri.
Watu wamekuwa wanasema sasa mnatuletea mapokeo mengine, sisi tunatembea kisasa. Baki na ukisasa, lakini utaachana na Mungu. Utatengana na Mungu. Sasa nikwambie, sikiza vizuri. Kuna swala la mavazi. Sema mavazi.
Mavazi.
Sema tena mavazi. Ili tuende haraka na mambo mengi sana. Ni mavazi yapi? Watu wanajiuliza maswali. Ni mavazi yapi yenye kumtukuza Mungu wakati na baada ya ibada? Kuna watu wana maswali haya. Ni mavazi yapi yenye kumtukuza Mungu wakati wa ibada na baada ya nini? Sasa naomba niende tu haraka. Tutaendelea kujifunza wiki hii ya matengenezo kuanzia Jumatano, Jumanne, Jumatano, Ijumaa. Usiache kufika kwenye ibada. Nitafundisha somo hili. Nataka watu wajue maandiko na utembee na Mungu. Usitembee na akili zako. Usitembee na mapokeo ya watu. Makanisa mengi ya Kipentekoste, ukifuatilia Pentekoste ya kwanza, Pentekoste ya kwanza, yani kaitafute, ulizie wale wazee wa zamani, waulize Pentekoste ya kwanza ilikuwaje. Pentekoste ya kwanza, wamama wote ndani ya ibada walikuwa wanavaa vitambaa. Sikiza vizuri. Hawa wamesuka hajasuka. Kwanza Pentekoste ya kwanza walikuwa wasuki. Hakuna kusuka. Wamama wote wakati wa ibada wamevaa vitambaa na nguo ndefu. Kadri siku zinavyoenda, watu wanaona sheria zimekuwa ngumu. Watu hawataki sheria za ngumu za kiroho. Wanataka vitu rahisi rahisi tu. Anakwambia sasa tukiwa tumevaa kitambaa muda wote ibadani, wakati tunaenda kisasa, unatakiwa uvae wigi, upendeze, kama wenzako jirani amependeza, usuke hivi yebo yebo, si usuke nini. Nisikize vizuri. Wakawa wanajichomoa, nisikize vizuri. Wakawa wanajichomoa kwenye yale madhehebu ambayo yalikuwa na misingi ya kiroho. Na Roho Mtakatifu alikuwa anatembea kwenye makanisa yale kuliko kawaida. Kwa sababu walifuata msingi wa neno la Mungu. Maandiko yanasema wazi, mwanamke hatakiwi kuwa kichwa wazi alipokuwa ibadani. Kwa sababu mwanamke ni kichwa, ni utukufu kwa mwanaume, na mwanaume ni utukufu kwa nani? Kwa Kristo. Sisi vizuri. Tutakuja tujifunze maandiko mengi sana. Hapa tutakuwa machache. Machache sana, utaelewa vizuri. Nimeambiwa nije niliambie kanisa. Niliambia nini?
Kanisa.
Nimeambiwa nije niliambie kanisa litengeneze njia zake, limfae Kristo. Bila hivyo hatutanyakuliwa. Nakwambia wazi, hatutanyakuliwa. Kama tutaishi kwa mapokeo ya kibinadamu, tumekuta madhehebu yapo, watu, haya madhehebu yameundwa na watu. Watu tu wameunda. Mtu anakaa anafikiria niweke nini hiki nisiweke, nifanye hiki hiki nisifanye. Basi anaunda dhehebu, anaenda anasajili, tayari anakuwa dhehebu, anaanzisha kanisa, anaenda. Hello. Hello. Si unanielewa ninachosema? Watu wakawa wananyofoka, wanasema sisi tupunguze sheria ili tupate washirika wengi. Kwa sababu leo watu wako kibiashara, hawako kiroho. Makanisa wanayaendesha kibiashara. Kanisa ni lango la kutengeneza fedha, mapato. Anajua akikemea watu dhambi, akikemea watu kuvaa mawigi, watakimbia. Kwa sababu wamama leo wanataka kujichubua, kupaka malipstiki, maliposhaini, wanataka kuvaa mavazi ya ajabu ajabu, waje kanisani wana mipasuo mpaka huku ndio wanataka. Na ndio makanisa ya sasa yalivyo. Kanisa la Mungu haliko hivyo. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen. Huo sio msingi wa nani? Wa Mungu. Tunapoenda mbele za Mungu lazima tufanane naye. Wakorintho wa kwanza sura 5:13. Wakorintho wa kwanza sura ya 5:13. Kama sijakosea tuende haraka hapa tukaangalie mambo, tukaangalie hapa. Wakorintho wa kwanza sura ya 5:13. Hakuna aliyefika. Sikiliza.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anzia mstari wa 7. Wakorintho wa kwanza.
25 mstari wa 7.
Ndio.
Mstari wa 7 inasema, basi imekuwa upungufu kwenu.
Basi jisafisheni. Wakorintho wa kwanza 5:7.
5:7.
Basi jisafisheni, sio upungufu. Au ni Biblia nyingine? Wakorintho wa kwanza sio wa pili huo. Wakorintho wa kwanza 7 iko huko chini. Iko hapa. 7 iko hapa. Mama mchungaji umeenda 6. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Soma.
Basi jisafisheni
Basi jisafisheni
mkatoe ile
mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya.
kale, mpate kuwa donge jipya,
Unaposoma soma hadi kwenye mkato ndio utue. Usisome vipande vipande, unakuwa umekosea kanuni za kusoma maandiko. Basi jisafisheni mkato, mkatoe ile chachu ya kale, mkato, mpate kuwa donge jipya, mkato, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu.
kama
Hamkutiwa nini?
chachu.
Hamkutiwa nini?
Chachu.
Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Naomba tukakiangalia vizuri. Jisafisheni mkaitoe chachu ya nini? Ya kale. Kwa maana tangu mwanzo hamkutiwa nini? Musa jirani yako, wewe una chachu kweli kwenye mwili wako? Una chachu gani? Sikiliza. Sikiliza. Biblia inasema hivi, hamtambui ya kuwa huo mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu, na mtu atakayeliharibu hekalu langu, nami nitafanyaje? Nitamharibu. Kuna watu wameshindwa kuingia kwenye lango la mbinguni kwa sababu baada ya kufa miili yao imekutwa imeharibiwa, haifanani na miili halisi walioumbiwa. Mwanzo 1:26. Nisome vizuri. Sikiliza. Kitakachohukumiwa ni nafsi. Ni nini? Ni nini? Ni nafsi inayofanana na mwili, kwa sababu nafsi ndio mwili halisi. Huu mwili ulionao huu, Biblia inasema tutakapofufuliwa, tutafufuliwa katika miili yetu ya zamani ya kwanza. Maana yake nini? Mungu anapokufufua anataka akute uhalisia wa mwili wako ulioumbiwa. Mtoto anapozaliwa kama huyu, amezaliwa na kila kitu kiko vizuri. Amezaliwa ana pete, ana cheni, hajatoga, sio vizuri. Sikio lilikuwa safi. Sasa wewe umelitoboa mama. Hujaharibu mwili wa Mungu eti. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wewe kameramani simama, wewe unasogea huku, sio unachukua kwa mbali tu. Bwana asifiwe. Unapotoboa masikio yako, maana yake umeharibu mwili wa nani? Ni wa kwako, lakini ni wa nani? Soma kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 1:26. Soma haraka. Kwa kituo.
Mungu akasema, na tumfanye mtu.
Mungu akasema, huyu ni mwabudu shetani. Alafu na wewe unafanya unashangilia. Kuna mavazi, nguo fulani ukizivaa zina nembo, nembo zenye pembe tatu, nembo zenye lile joka fulani limeandikwa nini? Dragon. Tai, unakuta kuna tai fulani anaruka, alafu kama vile kuna kichwa kama fuvu, mara kuna nguo zingine zina mafuvu fulani kama ya pembe, kama zile toxic. Vitu vyote vyenye fuvu kama toxic ni ishara ya uabudu shetani. Mtu amevaa lijoka liko huko nyuma, shati amevaa lina dragon joka imekaa hivi. Maana yake wewe unamwabudu Lucifer.
Vipo vitu vingi, viatu vimeandikwa sijui nini, sijui nini, vyote vingine vya dragon vya abudu shetani. Tunatakiwa tuwe makini sana. Sema amen. Sema tena amen. Vinampa kibali shetani. Akawaambia ondoeni vitu vya nini?
Vyenye uzuri,
Vyenye uzuri,
ili nipate kujua nitakalowatenda.
Ili nipate kujua nitakalowatenda. Endelea.
Mstari wa 6 inasema, basi wana wa Israeli wakavua vyombo vyao
Basi wana wa Israeli wakavyua vyombo vyao vyote vya uzuri, hata kuanzia wapi?
vya uzuri.
Horebu hata mbele, kuanzia pale mlimani hata mbele. Sasa tuendelee pale, sema amen. Nisome kitabu kile cha, kuna mavazi ya kikahaba. Andika mavazi ya kikahaba yanapatikana wapi? Mithali 7:10. Yapo mavazi ya kikahaba, yaani hayana maelezo. Ni mavazi ya nini? Sio kwamba nimependeza. Ni mavazi ya nini? Kikahaba. Na anayefundisha hii mitindo ya mavazi ni malkia wa bahari, anaitwa Yezebeli, pepo au nguva. Hili ni pepo la bahari, malkia wa bahari, mungu wa bahari. Ndio analeta hadi mitindo ya mavazi. Ipo mitindo ya mavazi. Watu wana watu wanabuni mavazi, eh? Wanabuni mavazi. Mshono wa nini? Mshono wa nguva, mwendo kasi, eh? Mshono wa nini tena? Mishazari, eti ipo mishono mingi sana. Sikiliza, shida sio mshono. Shida aina ya mshono huu imetoka wapi? Maarifa na elimu hii imetoka kwa nani? Naomba nisikize vizuri. Hii mishono 99% imetoka kwa shetani. Ni maarifa ambayo anawapa watu shetani, anawafundisha. Wakaniambia, wakasema hivi, sisi tunawapa maarifa watu waabudu shetani ambao ni mawakala wetu. Akaniambia hata kanisani kwako kuna mawakala ila wengine hawajijui. Naomba nikwambie wazi. Akasema hapa kanisani kuna mawakala ambao tunawatuma, lakini hao wengine hawajijui kama ni mawakala, hawajijui. Unajua kwa nini? Muulize jirani yako, kwa nini wewe ni wakala hujijui? Hebu muulize jirani yako, muulize. Akasema kuna wengine ni mawakala wako makanisani lakini wanajijua. Lakini wengine Esther, unafikiri kwa nini unaweza ukawa wakala afu hujijui kama ni wakala? Kwa nini? Anastasia, na wewe walikutaja. Wakasema kwa nini wewe unaweza ukawa wakala lakini hujijui? Sikiza vizuri. Wala usihofu, wala usiogope. Hata mimi naweza nikawa wakala lakini sijijui. Nikatumika kinyume na mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Bila kujijua. Nisikiza vizuri. Aston Adam Mbaya amekuta wachungaji kuzimu. Sikiliza, anasema hivi, akamuuliza Yesu. Alichukuliwa na Yesu tena sio mara moja. Mara ya kwanza alikuwa baa, alikuwa mwana mitindo, msanii wa nyimbo za kidunia kabisa. Msanii mkubwa kabisa pale Mkongo. Wakawa siku hiyo wameenda kunywa baa. Ukifuatilia ni ushuhuda mrefu sana. Una sehemu nyingi, amefichua siri nyingi sana. Ametembea karibia dunia yote sasa hivi anazunguka. Huyu Aston Adam Mbaya. Na Tanzania hapa kuna makanisa, na nimeenda kwa, ukifuatilia kwenye YouTube nimeshawahi kufika kwenye kanisa lake kuhubiri. Alileta mchungaji wake ambaye yuko Tanzania. Rafiki yangu sana. Sisi vizuri. Akasema alikuta wachungaji kuzimu ambao walitumika kwa kujua au bila kujua kulipotosha neno la nani? Yaani sikiliza, mimi mwenyewe nitatoa hesabu. Na mimi sitaki nitoe hesabu mbaya, na sitaki niende jehanamu kwa sababu ya kuwapotosha watu. Kwa sababu kanisa ni mlango wa mbinguni. Watu wanatakiwa waingie wapi? Nikifundisha mapenzi yangu mimi au matakwa yangu mimi, nitatoa hesabu za watu, maana nitawapotosha watu. Biblia inasema Yesu akasema mimi ndimi mchungaji. Fungua kitabu cha Yohana 10 tuisome. Na wewe ukae utulie. Sasa msikae mnatoka toka nje bila utaratibu. Yohana 10 anzia mstari wa 6. Mimi ndimi mchungaji mwema. Maana mchungaji mwema huwachunga kondoo wake na huwalinda kondoo wake kwa gharama. Lakini mchungaji mwovu huacha kondoo waende ovyo.
Sikiliza, kondoo wanamfuata mchungaji eti anawapeleka mahali kuna nyasi nzuri eti ili wale washibe. Ikitokea mchungaji akawapeleka shimoni, sio wanadumbukia? Kwa sababu sio wanamfuata. Kuna kondoo wengine wameshamzoea mchungaji eti wanamfuata, wanamfuata, wanamfuata. Kondoo wanakuja eti wanakuja. Unashangaa mchungaji anadumbukia kwenye shimo na kondoo wanafanyaje? So wanafuata ndani ya shimo, wanajua ni mahali salama eti wanajikuta wako kwenye shimo wote. Mchungaji na nani?
Na kondoo.
Ana, usiogope kwa sababu nimekutaja. Na Esther na wengine wengi. Unajua mzee, nilikuwa chuoni. Nilikuwa chuoni. Hakuna kitu ambacho nimefichwa. Mungu amenifunulia na shetani akanifunulia kwake. Vitu vingi sana. Akaniambia, kaliambia kanisa, Yesu yu karibu kurudi. Yesu anarudi. Itengeneze njia zake. Tutengeneze njia zetu. Wewe nirudi pale kwenye agent. Wakaniambia hata wewe ulikuwa mchawi. Life kabisa. Ulikuwa mchawi na familia yako ya kichawi na nini? Yesu amekuokoa kwa neema. Umetoka huko kwa neema. Hata hivi ni neema inakutunza. Akasema sisi wenyewe tunakutafuta sana na tumekukosa kwa ajali mara nyingi, lakini Mungu anakulinda. Unafikiri shetani mchezo? Unafikiri shetani mchezo? Na akasema hilo kanisa ambalo unaliongoza pale Simiyu, tunaiona Simiyu ni ngumu sana, ina waabudu shetani wengi, ina wachawi wengi, lile anga limekamatwa. Kuna gamboshi yetu huko, kuna gamboshi pale, kuna gamboshi yao huko. Gamboshi zipo Tabora, kama ulivyosikia walionaswa hapa, wanasema tuko tunaenda gamboshi wapi? Ukienda pale Dar es Salaam pale Kigamboni, wakasema Kinondoni pale kuna makaburi pia, kuna gamboshi yetu. Kanumba alipozikwa pale. Wakasema na huyu mama huyu tulishamzika. Ulikuja kumwombea, tulishamzika. Na kweli yule mama alikuwa akikaa hivi akijiangalia. Mpaka sasa hivi ukimpigia simu, muulize, uje nikupe namba. Anasema hivi, alikuwa akikaa hivi akijiangalia, wakati mwingine anaona vidole vinarefuka. Sio vya kwake, vya jini, jini kabisa. Akijiangalia kwenye kioo hivi, macho yanatoka kama jini. Ulimi unarefuka mpaka hapo. Na kuna siku usiku yakasema hivi, kuna siku tulimuotesha usiku amelala, akaona ulimi mrefu umeshuka. Na ni kweli ulimi ule ulirefuka kwa sababu sio yeye, ni jini. Akasema huyu mama ni jini, 75% ni jini, 25% ndio mwanadamu unayemuona hapa. Na amenaswa wapi? Kupitia madhabahu za manabii wa uongo. Alipokanyaga kwa nani? Kwa kuhani Musa. Walimtafutaje? Walimtafuta kwa njia ya mitandao.
Amina.
Watumishi wa Mungu, tuwe makini. Tuwe makini na neno la Mungu. Tuhubiri neno la nani? Tuwapeleke watu mbinguni. Tusihubiri hisia zetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikize. Yesu anasema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Amesema vitu vingi sana. Akasema wewe kuna roho iko ndani yako. Wewe na wewe ni roho. Lakini zile roho zilikuwa zinatumika katika ulimwengu wa nini? Wa roho bila kujijua. Sikiliza, unaweza kujiona wakati fulani unavamiwa na roho fulani, alafu unashawishiwa kufanya jambo fulani, lakini hujui, sio wewe, unaongozwa, unapelekwa. Kwani siku moja wakati tunamwombea huyu, hakuna pepo lilisema kabisa kwamba huyu tunamtumia, tunamtumikisha, lakini hajiongozi yeye, sisi tunamtumikisha kufanya haya haya na yale. Kwa nafikiri mimi nilikuwa naingilia nyumba za watu na zini na mabinti, nilikuwa ni mimi? Sio mimi. Ilikuwa ikifika sasa usiku natoka naenda naingia kwenye nyumba za mabinti ambazo kuna mabinti majirani zetu pale wanafahamu, wanaonifuatilia hata kwenye mitandao wanafahamu.
Amen.
Na sasa nikifika pale na kuonesha huyu binti nitembea naye, lakini sio mimi, ni roho. Usione hizi roho za ukahaba, uzinzi, wizi, uongo.
Roho nyingi tu. Sikiliza, unaweza kuwa umekaa hivi, wewe umelala, usiku umelala, unajiona umelala. Sikiliza, yule mama alikuwa anachukuliwa. Amelala hivi, anajiona amelala kabisa. Lakini ghafla anaota amesafiri, mara ameenda kwenye madhabahu ile ile ya kuhani Musa. Mara yuko pale, mara siku nini, anakumbusha vitu vingi, anasema tunamchukua. Yeye anadhani amelala, tunamchukua mzima mzima tunampeleka. Ndio maana nikasema mtu ni roho, sio mwili. Bwana asifiwe sana. Lakini siku ya Mungu unapoanza ni gumu. Nikajiuliza ni nini? Wakati naendelea kumuuliza Mungu, ndio Mungu ananifunulia, niko kwenye maono. Usiku nimelala, ananiambia perfume. Ananionyesha hadi kwenye begi ile perfume. Niliamka kwenye maono. Ujinga gani huu? Nikachukua ile perfume, vunja na jiwe, hakuna. Unajua mama ni hatari sana. Utashangaa unaomba, unaona kama mbona mimi naomba, mbona hamna uwepo wa Mungu, hamna. Maana Roho Mtakatifu anishukii. Kuna vitu vinamzuia Roho Mtakatifu ndani yako ambavyo ni mali ya shetani. Sema leo hii ninapona kwa jina la Yesu. Kila kitu kisichompendeza Mungu kilichoko ndani yangu au nilichofanya, Bwana, naomba unirehemu, naomba unisamehe, naomba unitakase kwa damu yako. Nimejua leo, ninatubu kwa moyo wangu wote kuacha kila njia, kila mapambo yasiyompendeza Mungu. Nahitaji nikufae wewe katika ufalme wako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Piga Yesu makofi mazuri. Malizia hilo andiko. Kuna watu hawaelewi hiki kitu. Utaomba leo, mimi sitapaka perfume, sitatumia perfume ya aina yoyote, hata kama wananiambia haina harufu sitatumia. Hata hizi rosheni uwe nazo makini sana. Nikiona tu nimepaka mafuta alafu rohoni nasikia amani hakuna, uwepo wa Mungu. Sikiliza, ukiona uwepo wa Mungu unajisikia uwepo wa Mungu, wewe unasema ndani. Ndio maana hata Yesu wakati yule mama aliyekuwa ametokwa na damu miaka 12 amegusa pindo la Yesu, alisikia ndani nguvu zimemtoka. Sema amen. Nguvu zikikutoka utasikia kabisa nguvu zimetoka. Nguvu ziko ndani yako utazisikia. Kuna wakati unasikia mwili kama vile moto unawaka, nguvu za Mungu. Kama hujazisikia ni wewe, zitafute utazisikia. Sema amen. Moto unawaka kwa sababu Roho Mtakatifu ni moto. Biblia inasema Roho Mtakatifu ni moto, maana alipowashukia aliwashukia kama ndimi za nini? Ndimi za moto. Kwa Roho Mtakatifu anapokaa ndani yako ni moto, utasikia moto unawaka ndani. Wakati mwingine waga dakika hivi moto unawaka kabisa mpaka kwenye miguu. Fuatilia ile clip, mama yule binti aliyekuwa mapepo. Mapepo akasema usisogelee, tunaona moto unawaka hadi kwenye miguu. Ni kweli. Wakati naenda kumwombea. Sio hivyo tu. Yaani unapokuwa na Mungu, Roho Mtakatifu ni moto, moto. Hataki umchanganye na vitu vingine. Ndio maana mimi pete za ndoa zilipotea. Kila nikinunua, nikiombea, naombea, naiweka wakfu, navaa, inapotea. Siku moja Mungu ananiambia sitaki uvae pete. Huyu mama nilimvua kwanza, tuko kwenye maombi ya kwake ilianza. Mungu ananiambia vua hiyo pete. Nikamvua. Tuko tunaomba. Alafu baadaye akaniuliza kwa nini umenivua mimi wakati wewe bado hujavua? Nikamwambia Mungu hajasema ya kwangu. Na ameniambia nivue ya kwako. Sasa hii ya kwangu tusubiri. Wakati Bwana ukafika, kila pete inapotea. Tunaenda kufunga ndoa, si unajua ndio utambulisho wamezoea makanisa mengi ya kisasa. Hata ya Kipentekoste. Juzi ametoa tamko na ni kanisa la AGT. Wanasema sisi tunaruhusu kuvisha pete kwenye ndoa. Pete itabaki pale pale, mapambo sijui nini, watu waweke tu. Watu Mungu anaangalia moyo, haangalii nini? Mwili. Nani alikwambia? Moyo unakaa kwenye nini? Moyo unakaa kwenye nini?
Ndani ya mwili.
Sasa ngoja tuone. Ngoja tujiulize. Maji yanaweza yakawa safi kwenye kikombe kichafu. Twende taratibu. Maji yanaweza yakawa masafi wakati kikombe ni kichafu, kina mavi. Hata kama huku nje kikombe kina mavi, humu ndani maji ni masafi. Tunywe tu hivyo hivyo eti. Sikiliza, ili moyo utakasike, uanze mwili kutakasika, uwe safi kwanza. Ndio na roho inakuwa nini? Safi. Anza kusafisha mwili wako. Acha vitu vya ajabu ajabu. Watu wanaenda kununua yale manini? Mnataka nini? Maepe demu, masona demu, yanachubua mwili. Mimi nilikuwa napaka mimi. Mzee, nilikuwa mweupe.
Mke wangu amenikuta mimi nilikuwa nimeacha eti. Wakati nasoma chuo cha afya mimi nilikuwa natumia hizo Carol, si Carolite, si manini nini yale ya kiume ya masona dem, na hivi nilikuwa nasomea hayo afya. Nilikuwa nasumbuliwa sana machunusi sana, nimesumbuliwa nikiwa kijana. Yamenitesa sana. Sasa hivi nimepona. Ni neema. Yamenitesa mno. Mimi chunusi ilikuwa inatokea paka humu, paka humu, paka mgongoni. Kuna siku paka naugua nalala ndani, naona aibu kutoka nje. Wakaniambia sasa, kwa sababu nilikuwa kufuatilia nikagundua mwili wangu na mafuta mengi. Hata nikitumia mafuta gani lazima machunusi yatokee. Ukitumia lotion, tumia nini, hakuna. Wakaniambia labda utumie hizi tube hizi zinasaidia saidia kutoa. Nikatumia, sasa nikitumia ndio nazidi kuwa mweupe sasa. Mzee nikawa handsome kweli kweli. Niko chuo cha afya mzee, nilikuwa nikitokea nikishusha nywele zangu napiga hivi. Nywele naziwekea dawa mzee. Nilikuwa napiga dawa mimi hizi nywele. Nilikuwa napiga dawa. Dawa zile kali zile. Zinaitwa kali zile. Yapo madawa ya zamani yale ya kuuza wanakuja na kupaka eti meupe yale anakupaka, yanawasha, yanauma kweli. Unakomaa nayo kweli hivyo hivyo tu, hamna namna. Sio tafuta urembo. Lakini wakati wa Bwana aliponiita akaniambia hivi vitu ni hatari sana, nikaacha. Mwambie jirani yako hata wewe acha. Havina utukufu kwa Mungu. Kwa sura yako hata kama ni nyeusi, komaa nayo hivyo hivyo.
Amen.
Hata kama sura kama imepasuliwa na radi hivyo hivyo.
Amen.
Mungu anaipenda. Sema amina. Sema amen. Eti mzee, sura yako haijapendeza tu. Kwani mke wako alipenda sura, alipenda nini? Sio anapaka Carolite na wewe. Eti na mzee alikuwa anapaka Carolite. Enzi hizo inauzwa 4000 Carolite. Ili ung'ae na wewe uonekane eti eh?
Ndio.
Leo unakuta mama mchungaji amejikrimu utafikiri nyanya maji. Na bahati mbaya yakifanyaje? Yakikukataa mzee, utakuta sura upande ndo mweupe, upande mweusi. Kuna mama mchungaji mmoja kule unamfahamu? Mama mchungaji wa Geita. Eh? Humjui eh? Ambaye dada yake na Mika. Mama mchungaji kwa Geita. Mawigi mpaka hapa. Mawigi leo anabadilisha wiki hii, kesho hii. Unajua jamani ni hatari. Mama mchungaji huyu hapa alichoma mawigi, alichoma huyu hapa. Sio huyu hapa. Kwani sasa amependeza hivi sura yake, si rangi yake ni hiyo hiyo? Au unachanganyaga mama, tuambie.
Ndio.
Unachanganyaga mkorogo?
Hamna.
Piga Yesu makofi.
Amen.
Unasikia? Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Yupo mama mmoja jana nikawa naongea naye pale mjini, anasema mimi mtumishi wa Mungu, mimi nilipokuwa namshuhudia mambo haya, akasema mimi
Ninahitaji kusema na wewe, ninahitaji kuzungumza na wewe, ninahitaji kuzungumza na wewe Bwana, tunahitaji Bwana kuzungumza na wewe. Karibu moyoni mwangu Bwana, karibu moyoni mwangu Yesu, karibu, karibu, karibu Baba, karibu kwenye moyo wangu, safishe moyo wangu, nisafishe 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 moyo wangu. Roho Mtakatifu nisafishe, Roho Mtakatifu nisafishe, Roho Mtakatifu nisafishe, Roho Mtakatifu nisafishe, nisafishe Bwana. Karibu Bwana moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu moyoni mwangu, karibu, karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu, karibu mchana wa leo, karibu mchana wa leo, Roho Mtakatifu, karibu, karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu, karibu, karibu moyoni mwangu, karibu kwenye maisha yangu, karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Baba, Roho Mtakatifu tawala. Baba, Roho Mtakatifu ndani yako. Roho
Rikarababo, rikarababo, rikarababo.
Mtakatifu tawala ndani yangu.
Baba, tunakushukuru,
Baba tawala ndani yangu. Baba tawala ndani yangu. Roho Mtakatifu tawala ndani yangu.
tunasema asante.
Kaa ndani yangu Yesu.
Asante kwa neema yako Baba, asante kwa neema yako Baba.
Baba usiniache. Usinipite Jehova. Usinipite Mfalme.
Hebu fungua moyo wako mchana wa leo, fungua moyo wako mchana wa leo.
Baba naomba Yesu ukaonekane ndani ya moyo wangu. Baba ukaonekane ndani ya moyo wangu.
Hebu mruhusu Roho Mtakatifu akae ndani yako, mruhusu Roho Mtakatifu ashuke ndani yako, mruhusu Roho Mtakatifu akaufungue moyo wako, ukapokee sawasawa ya mapenzi yako.
Baba usinipite. Baba usiniache. Roho Mtakatifu kaa ndani yangu. Roho Mtakatifu kaa ndani yangu. Roho Mtakatifu fungua moyo wangu. Roho Mtakatifu fungua moyo wangu.
Mruhusu Roho Mtakatifu, mruhusu Roho Mtakatifu akae ndani ya moyo wako, aitakase moyo wako, utakase moyo wako.
Roho Mtakatifu fungua moyo wangu. Roho Mtakatifu kaa ndani yangu. Roho Mtakatifu kaa ndani yangu.
Hebu fungua masikio ya ndani, fungua masikio ya rohoni, fungua masikio ya rohoni, fungua masikio ya rohoni majira haya.
Roho Mtakatifu kaa ndani yangu Jehova. Baba usiniache. Baba ninahitaji ukanifundishe, usiniache.
Hebu fungua masikio yako, masikio ya rohoni, mwambie Bwana, fungua masikio yako ya ndani ili nisikie sawasawa, ili nisikie neno lako, ili nipokee neno lako.
Baba usiniache. Baba ninapokwenda kusikiliza Bwana. Baba ninaomba Yesu, fungua masikio yangu ya ndani. Baba fungua masikio yangu ya ndani. Baba ninakuhitaji Yesu, ukapokea nguvu za mapenzi yako, nguvu zako zikae ndani yangu.
Masikio yako ya rohoni yafunguliwe. Hapo shetani, shetani mapepo yanafunga ufahamu, yamefunga masikio ili usisikie.
Roho Mtakatifu shuka ukakae ndani yangu. Baba usinipite, usinipite Jehova.
Milango yote imezibwa. Kamata malango yako, kamata malango yako, kamata malango yako, fungua masikio ya ndani, fungua masikio ya ndani.
Baba usinipite. Baba ninahitaji Yesu, usiniache Yesu. Baba naomba Yesu ukafungue masikio ya ndani, ukafungue masikio ya ndani.
Mwambie Bwana, ninahitaji kusikia sawasawa, ninahitaji kusikia sawasawa, ninahitaji kusikia sawasawa neno lako, nikalipokea sawasawa neno lako, nikalisikia sawasawa.
Baba ninahitaji Yesu kusikia sawasawa na mapenzi yako, ninahitaji kusikia sawasawa na mapenzi yako. Baba Roho Mtakatifu kaa ndani yangu. Roho Mtakatifu kaa ndani yangu.
Maana shetani amesimama, ameziba masikio ya ndani, hataki kusikia, hataki lipokea neno lako.
Baba usiniache, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba ndani yangu, Baba katawale ndani yangu. Asante Yesu.
Fungua macho rohoni, fungua masikio ya rohoni, fungua masikio ya ndani, fungua masikio ya ndani, fungua macho yako ya ndani ili upokee sawasawa.
Baba ninakuomba katawale katika jina la Yesu Kristo. Baba shuka Roho Mtakatifu, shuka Roho Mtakatifu ndani yangu.
Mwambie Bwana, nitengeneze, nisafishe, nitakase, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea, moyo wa kupondeka mbele za uso wako.
Baba usiniache katika jina la Yesu Kristo. Baba nitakase, Baba naomba Baba naomba Yesu kanifungue kunyenyekea na kupondeka mbele zako katika jina la Yesu Kristo.
Nipe moyo wa kupondeka, moyo wa kupondeka, moyo wa kupondeka mbele za uso wako, na kutetemeka ninapolisikia neno lako. Niumbie moyo wa kutetemeka, moyo wa kupondeka.
Asante Yesu.
Ondoa roho ya uzito, ondoa roho ya uzito iliyozuia neno lako lisikae ndani yangu.
Baba Baba ninaomba Yesu, ninaondoa roho ya uzito, naondoa roho ya uzito, naondoa roho ya uvivu, naondoa roho ya uvivu ndani yangu, roho ya uvivu ndani yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, naondoa roho ya uvivu, naondoa roho ya uvivu, nakataa roho ya uvivu, nakataa roho ya uvivu, nakataa roho ya uchungu, roho ya uchungu ndani yangu, roho ya uchungu ndani yangu, roho ya mawazo, roho ya mawazo.
Ondoa uzito, ondoa uzito, kila kifungo kilichonifunga ili nisisikie, ili nisipokee, kila roho iliyozuia, kila roho ya uchungu, kataa roho ya uchungu, kataa roho ya uchungu, roho ya uchungu, roho ya uchungu, roho ya uchungu ndani ya moyo wako. Mwambie Bwana, niondolee hiyo roho ya uchungu, roho ya majuto, roho ya mateso.
Yesu kaa ndani yangu, Yesu kaa ndani yangu, Yesu naomba uniongoze katika jina la Yesu Kristo, maana unaweza Jehova. Asante Yesu. Karibu Yesu moyoni mwangu.
Ikiwa liwe kanisa takatifu la Mungu. Hata je, mnaofuatilia kwenye mitandao ya kijamii, tunataka kanisa takatifu la Mungu, wanawake wote wapige vitambaa, wapendeze kwenye ibada. Huu ndio utakatifu wa Mungu na haki, na ndio agizo la neno la Mungu. Na mavazi marefu ya namna hii, sio mabega nje, makucha, maripostiki. Mama, umeona? Sio hapa hamna hereni. Kuna hereni mama hapa? Hakuna. Kuna hereni? Hakuna. Tuone. Kuna hereni? Hamna. Tuone. Hakuna. Safi kabisa. Hebu apige Yesu makofi. Kuna mtu amevaa pete yote? Kuna mtu amevaa pete? Eti ya ndoa, sijui ya nini, ya uchumba. Hakuna eti. Barikiwe sana. Kuna mtu amepaka wanja? Kama umeongezea ongezea, usiseme tu utaenda kufuta baadaye, utatubu. Hujaongezea eh? Hakuna eh? Hakuna eh? Kuna mtu amepaka shadow? Mashadow yale, lipstick, lip shine. Hujaongezea angel face kidogo? Hakuna. Mtumishi wa Mungu, hujaongezea angel face? Uko vizuri? Jamani, si umependeza? Hebu angalia jirani yako, hajapendeza? Hebu angalie, muangalie, angalia nini, angalia nini? Umependeza eh? Hebu apige Yesu makofi sasa. Hii ndio kanisa, hajui kufunga kitambaa, msaidie, mfundishe kufunga vitambaa. Basi Mungu awabariki sana. Haleluya. Umepiga sasa ni gumu. Nikajiuliza ni nini? Wakati naendelea kumuuliza Mungu, ndio Mungu ananifunulia, niko kwenye maono. Usiku nimelala, ananiambia perfume. Ananionyesha hadi kwenye begi ni perfume. Niliamka kwenye maono. Ujinga gani huu? Nikachukua ile perfume, vunja na jiwe, hakuna. Unajua mama ni hatari sana. Utashangaa unaomba, unaona kama mbona mimi naomba, mbona hamna uwepo wa Mungu, hamna, maana Roho Mtakatifu anishukii. Kuna vitu vinamzuia Roho Mtakatifu ndani yako ambavyo ni mali ya shetani. Sema leo hii ninapona kwa jina la Yesu. Kila kitu kisichompendeza Mungu Kilichoko ndani yangu au nilichofanya. E Bwana, naomba unirehemu, naomba unisamehe, naomba unitakase kwa damu yako. Nimejua leo, ninatubu kwa moyo wangu wote, kuacha kila njia, kila mapambo yasiyompendeza Mungu. Nahitaji nikufae wewe katika ufalme wako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Piga Yesu makofi mazuri. Malizia hilo andiko. Kuna watu hawaelewi hiki kitu. Utaomba leo, mimi sitapaka perfume, sitatumia perfume ya aina yoyote, hata kama wananiambia haina harufu sitatumia. Hata hizi rosheni uwe nazo makini sana. Nikiona tu nimepaka mafuta alafu rohoni nasikia amani hakuna. Uwepo wa Mungu, sikiliza, ukiona uwepo wa Mungu unajisikia. Uwepo wa Mungu huwa unasema ndani. Ndio maana hata Yesu wakati yule mama aliyekuwa ametokwa na damu miaka 12 amegusa pindo la Yesu, alisikia ndani nguvu zimemtoka. Sema amen. Nguvu zikikutoka utasikia kabisa nguvu zimetoka. Nguvu ziko ndani yako utazisikia. Kuna wakati unasikia mwili kama vile moto unawaka, nguvu za Mungu. Kama hujazisikia ni wewe, zitafute utazisikia. Sema amen. Moto unawaka kwa sababu Roho Mtakatifu ni moto. Biblia inasema Roho Mtakatifu ni moto, maana alipowashukia aliwashukia kama ndimi za nini? Ndimi za moto. Kwa Roho Mtakatifu anapokaa ndani yako ni moto, utasikia moto unawaka ndani. Wakati mwingine waga nakikaa hivi nasikia moto unawaka kabisa mpaka kwenye miguu. Fuatilia ile clip, mama yule binti aliyekuwa mapepo. Mapepo akasema usisogelee, tunaona moto unawaka hadi kwenye miguu. Ni kweli. Wakati naenda kumwombea. Sio hivyo tu. Yaani unapokuwa na Mungu, Roho Mtakatifu ni moto, moto. Hataki umchanganye na vitu vingine. Ndio maana mimi pete za ndoa zilipotea. Kila nikinunua nikiombea, naombea naiweka wakfu, navaa inapotea. Siku moja Mungu ananiambia sitaki uvae pete. Huyu mama nilimvua kwanza, tuko kwenye maombi ya kwake ilianza. Mungu ananiambia vua hiyo pete. Nikamvua. Tuko tunaomba. Alafu baadaye akaniuliza kwa nini umenivua mimi wakati wewe bado hujavua? Nikamwambia Mungu hajasema ya kwangu. Na ameniambia nivue ya kwako. Sasa hii ya kwangu tusubiri. Wakati Bwana ukafika, kila pete inapotea. Tunaenda kufunga ndoa, si unajua ndio utambulisho wamezoea makanisa mengi ya kisasa. Hata ya Kipentekoste. Juzi ametoa tamko na ni kanisa la AGT. Wanasema sisi tunaruhusu kuvisha pete kwenye ndoa. Pete itabaki pale pale, mapambo sijui nini, watu waweke tu. Watu Mungu anaangalia moyo, haangalii nini? Mwili. Nani alikuambia? Moyo unakaa kwenye nini? Moyo unakaa kwenye nini?
Ndani ya mwili.
Sasa ngoja tuone. Ngoja tujiulize. Maji yanaweza yakawa safi kwenye kikombe kichafu. Twende taratibu. Maji yanaweza yakawa masafi wakati kikombe ni kichafu kina mavi. Hata kama huku nje kikombe kina mavi, humu ndani maji ni masafi. Tunywe tu hivyo hivyo eti. Sikiliza, ili moyo utakasike, uanze mwili kutakasika, uwe safi kwanza. Ndio na roho inakuwa nini? Safi. Anza kusafisha mwili wako. Acha vitu vya ajabu ajabu. Watu wanaenda kununua yale manini? Mnaitaka nini? Maepedemu, masona demu, yanachubua mwili. Mimi nilikuwa napaka mimi. Mzee, nilikuwa mweupe. Mke wangu amenikuta mimi nilikuwa nimeacha eti. Wakati nasoma chuo cha afya mimi nilikuwa natumia hizo Carol, si Maricololite, si manini nini yale ya kiume ya masona demu. Na hivi nilikuwa nasomea hayo afya. Nilikuwa nasumbuliwa sana machunusi sana, nimesumbuliwa nikiwa kijana. Yamenitesa sana. Sasa hivi nimepona. Ni neema. Yamenitesa mno. Mimi chunusi ilikuwa inatokea paka humu, paka humu, paka mgongoni. Kuna siku paka naugua nalala ndani, naona aibu kutoka nje. Wakaniambia sasa, kwa sababu nilikuwa kufuatilia nikagundua mwili wangu na mafuta mengi. Hata nikitumia mafuta gani lazima machunusi yatokee. Ukitumia lotion, tumia nini, hakuna. Wakaniambia labda utumie hizi tube hizi zinasaidia saidia kutoa. Nikatumia, sasa nikitumia ndio nazidi kuwa mweupe sasa. Mzee, nikawa handsome kweli kweli. Niko chuo cha afya mzee, nilikuwa nikitokea nikishusha nywele zangu napiga hivi. Nywele naziwekea dawa mzee. Nilikuwa napiga dawa mimi hizi nywele. Nilikuwa napiga dawa. Dawa zile kali zile. Zinaitwa kali zile. Yapo madawa ya zamani yale ya kuuza wanakuja na kupaka eti meupe yale anakupaka, yanawasha, yanauma kweli. Unakomaa nayo kweli hivyo hivyo tu, hamna namna. Sio tafuta urembo. Lakini wakati wa Bwana aliponiita Akaniambia hivi vitu ni hatari sana, nikaacha. Mwambie jirani yako hata wewe acha. Havina utukufu kwa Mungu. Kwa sura yako hata kama ni nyeusi, komaa nayo hivyo hivyo.
Amen.
Hata kama sura kama imepasuliwa na radi, hivyo hivyo.
Amen.
Mungu anaipenda. Sema amina. Sema amen. Eti mzee, sura yako haijapendeza tu. Kwani mke wako alipenda sura, alipenda? Sio anapaka Carolite na wewe. Eti na mzee alikuwa anapaka Carolite. Enzi hizo inauzwa 4,000 Carolite. Ili ung'ae na wewe uonekane eti.
Ndio.
Leo unakuta mama mchungaji amejikrimu, utafikiri nyanya maji. Na bahati mbaya yakifanyaje? Yakikukataa mzee, utakuta sura upande ndo mweupe, upande mweusi. Kuna mama mchungaji mmoja kule unamfahamu? Mama mchungaji wa Geita. Humjui? Ambaye dada yake na Mika. Mama mchungaji kwa Geita. Na wigi mpaka hapa. Mawigi leo anabadilisha wiki hii, kesho hii. Unajua jamani ni hatari. Mama mchungaji huyu hapa alichoma mawigi, alichoma huyu hapa. Sio huyu hapa. Kwani sasa amependeza hivi sura yake, si rangi yake ni hiyo hiyo? Au unachanganyaga mama, tuambie.
Ndio.
Unachanganyaga mkorogo?
Hamna.
Piga Yesu makofi.
Amen.
Unasikia? Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Yupo mama mmoja jana nikawa naongea naye pale mjini, anasema mimi mtumishi wa Mungu, mimi nilipokuwa namshuhudia mambo haya, akasema mimi